Aya, karibu. Leo tunazungumza kuhusu session la pili ya cha yoga. Ndo sawa sawa, sio tofauti sana na session la kwanza. Inabadilisha maposition la si linganifu, ambaye sio linganifu, ila position linganifu ndo sawa sawa ya session la kwanza. Kwa hiyo kama hujaona session la kwanza, tafadhali nenda kuangalia video cha session la kwanza, alafu rudi kuangalia video hii. Aya, kurudisha kukumbuka. Kwenye session la kwanza position linganifu, si linganifu, samahani, ilikuwa position la askari. Hiyo ndo ilikuwa position si linganifu mbili. Ya kwanza ilikuwa kwenye position la askari, na position la pili ambaye haikuwa si linganifu kwenye session la kwanza iko hii. Sawa. Sasa tunabadilisha hizo position. Kwa hiyo kwenye session la pili position la kwanza si linganifu ndio hiyo. Kwa hiyo tunaanza hivyo, na position linganifu ilikuwa hivyo. Sawa. Alafu tunaenda juu na mkono ndani, tunasimama sekundi moja, nje. Tuna relax mwili sekundi 3, ndani, nje, ndani, nje. Aya, position mkono, mkono ndo hii. Alafu usiweke mkono juu sana, juu kabisa. Kwa nini? Ndo muhimu usipige force na nguvu, lazima kuwa relax. Sawa? Mkono lazima kuwa relax. Alafu unaenda chini, unaenda kulia, kushoto, nje. Muhimu kichwa lazima kuwa linganifu na kifua. Kwa hiyo sio hii na sio hii, lazima kuwa linganifu, lazima kuenda na kifua. Mingine, kiuno na mabega lazima kuwa linganifu. Sawa? Kwa hiyo tuko hapo nje. Sasa kiuno sio nzuri kama naenda mbele au naenda nyuma, lazima kuwa linganifu sawa sawa na pia mabega haifanyi hivyo au hivyo, sijui nini, hapana. Hiyo ndo sahihi. Ona. Haya, position la pili ambaye sio linganifu ndo position hii. Tuko kwenye position ya mpaka, tuna pepo inatoka nje na tuna relax, tuna relax kichwa, nyuma, kidefu, tuna relax mabega, tuna relax ndani, tunasimama na miguu.
Kama upinde, sawa? Lazima kufanya kama hii, kama upinde. Kwa hiyo kichwa nyuma, kiuno pia na miguu lazima kama kuwa kama upinde, sawa? Nje, relax, ndani. Kwa hiyo kwa mfano sio sahihi kama kichwa nafanya hivyo au hivyo, lazima kuenda kama upinde. Au sio sahihi kama kiuno anafanya hivyo, kwa sababu tunataka kuenda juu sana na miguu. Hiyo sio hiyo kazi. Kiuno lazima kuwa chini chini, linganifu, sawa? Na miguu na pia goti, sio hiyo, sio nzuri. Goti lazima kuwa hii. Kwa hiyo ndo kama upinde, lazima kuwa kama upinde. Kupumua ndo kawaida tu. Kwa hiyo nje tuna relax, ndani, nje tuna relax sekundi 3, ndani sekundi 1 tunasimama, nje tuna relax sekundi 3. Aya, alafu ndo sawa sawa ya session la kwanza. Muhimu sana kwenye hizo positions linganifu, mabega na pia kiuno lazima kusimama, si ya mzunguko. Si, hakuna mzunguko ya kiuno, hakuna mzunguko ya mabega, sawa? Muhimu sana kumbuka ndo kupumua, usipige faster, nenda pole pole. Kupumua lazima kuwa deep position, lazima kuwa bila nguvu, relax. Kama unapiga mara tatu kulia kwenye position silinganifu, mara tatu kulia, mara tatu kushoto. Sawa. Na basi yoga njema. Kama una swali basi uliza, mimi nitakujibu. Like it, promote it. Basi comment of course, na nifuate kwenye channel yangu. Basi bye bye, yoga njema.